Ni nani alikunyamazisha? Who silenced you? Bwana asifiwe. Ukijiangalia asubuhi ya leo, kuna mambo ulikuwa unafanya lakini saa hii hufanyi. Bwana asifiwe. Kuna uimbaji ulikuwa unaimba lakini saa hii hufanyi. Kuna makazi ulikuwa unaenda lakini saa hii huendi. Ni nani alikunyamazisha? Bwana asifiwe. Sometimes ni vizuri kujiuliza maswali zingine. Nilikuwa najiona nikiwa mzuri kwa kazi za Mungu. Nilikuwa naendesha gari, nilikuwa nafanya vitu nzuri, nilikuwa na kazi iliyokuwa inanisaidia, nilikuwa nasaidia wengine, hata watoto wa yatima, lakini sasa hivi hauwezi. There was a time ulikuwa unaomba, after 3 days kenye unaomba inatimia, lakini sasa hivi huwezi. Kuna wakati ulikuwa unaota ndoto na ukiota kesho yake kenye unaota inatokea. Ni nini iliendelea? Ni nani alikunyamazisha? Bwana asifiwe. Mambo zile ulikuwa unatamani sana, ukidhani itakuja siku moja itimie, ulikuwa na ile ujasiri bado ukiomba, saa hii uliona imefifia. Ni nini iliendelea? Bwana asifiwe. What happened? Ulikuwa unaamka asubuhi kwanza unaenda kwa mlima. Kuna wakati ulikuwa unafunga vizuri sana hata siku 21. Kuna wakati ulikuwa unaombea kanisa. Kuna wakati ulikuwa unaombea wachungaji. Kuna wakati ulikuwa unang'ang'ana sana na maisha. Yaani unaona kila kitu iko kwa laini, na ulikuwa na nguvu ukijua ya kwamba nikiingia kwa hii laini lazima mambo itakuwa. What happened? Watu wa Mungu walinyamazishwa kwa kazi ya Mungu. Watu wa Mungu walinyamazishwa kwa matendo yao. Watu wa Mungu walinyamazishwa katikati ya mienendo zao, lakini wengine hawaelewi. Naweza kuta mtu ako kazi ama mko pamoja kwa ofisi na haongeangi, maana kenye iko katika ile ofisi hauelewi alinyamazishwa. Watu wakikuja ndio wanamwambiaga Bwana asifiwe, hata hakumbuki ameokoka. Praise God. Bwana asifiwe. Kuna vitu huwa zinasumbua mtu, zinasumbua mpaka maisha ya mtu, zinasumbua hata familia ya mtu. Unakuta hii kitu sio ya kawaida, hata sijui ilifikaje nikafika hapa. Mambo zangu ilikuwa nzuri, lakini sijui what happened. Saa hii imestuck. What happened? Bwana asifiwe. Kitabu ya Marko 10:46 inasema aje? Acha tu nisome na lugha ya Kikuyu kidogo tu. Nao magĩkinya Jeriko, na rĩrĩa aumaga kũu Jeriko mena arutwo ake ona kĩrĩndĩ kĩingĩ, mũrũ wa Timayo ũrĩa wetagwo Batimayo, mũndũ mũtumumu watũire ahoyaga thendi, nĩakorirwo aikarĩte thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nake aigua atĩ Jesũ wa Nazarethi nĩarahĩtũka, agĩitĩka kwanĩrĩra akiuga, Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Na andũ aingĩ makĩmũkaania. Bwana asifiwe. Huyu ni Bartimayo. Maandiko inasema ya kwamba mmeishi miaka mingi, hakuna mtu ajui historia hii bila kuona, hakuwa na mtu wa kumpea suluhisho. Basi siku moja akasikia Yesu mwana wa Daudi anapita, na akapiga kelele, akatoa sauti, akaanza kuitana Yesu mwana wa Daudi. Lakini what happened? Walifanya nini? Walimnyamazisha. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi umeinua mambo zako ama umejaribu kuingia kwa maombi ama umejaribu Jesus. Utabaki tu na tatizo lako. Wewe mwenyewe utashinda tu ukiumia. Set yourself free this morning. Bwana asifiwe. Jiweke huru uweze kujitatulia shida yako. Ukitokea kwa barabara ama kwa street, uone wale watu watoto wanalalanga kwa street, uone wale watu hawana mahali ya kukaa. Mchana ni wazuri sana, lakini usiku ukienda hata kukinyesha unasikia huruma. Bwana asifiwe. Na wewe unalala kwako, wewe unaishi kwako, maisha yako bado inasonga. Kile kinakusumbua ni uchungu, maana mtu mwingine alikutukana. Kile kinakusumbua ni kwamba mtu alikunyamazisha, sasa huombi, huoni kama mbeleni, bado unasinzia. Gusa mwenzako, mwambie amka. Bwana asifiwe. Mwambie amka. Kile uko nayo ifundishe, ifanyishe kazi ndani yako. Kile unajielewa uko nayo, fanyisha, tondu muthenya ũmwe wakinya na ũkorio waregire kũndutĩra wĩra nĩkĩ. Bwana asifiwe. Siku ikifika ya hukumu lazima utaulizwa, na kwa sababu ulikuwa unaona hii kanisa venye iko, kwa sababu ulikuwa unaona hawa wachungaji venye wako, kwa sababu ulikuwa unaona hawa watoto vile wako, kwa sababu ulikuwa unaona neighbor yako akilala njaa, kwa nini hukumsaidia? Bwana asifiwe. Andũ arĩa maehagĩrĩrwo mĩheehũ mĩũru ũmũthĩ Ngai atũiguĩre tha. Bwana asifiwe. Tujaribu kurudia Mungu na njia zote, na Mungu ndiye kila kitu. Tukisimama kuomba, ambie Mungu, naomba unirejeshe upya, naomba uniumbe upya, ninaomba nikutumikie tena, ninaomba nirudie maisha yangu tena. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa tajiri sana, labda hata kama si tajiri ya mali, hata tajiri ya kiroho pia, zote zikiandama. Bwana asifiwe. Lakini sasa kwa maana ziliisha, hauwezi mwabudu Mungu. Kwa maana sasa hivi huwezi kujifanyia kitu, huwezi mwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Wake up. Kama ni kulalishwa, amka. Situation ama circumstances isitume wewe mwenyewe uachane na Mungu. Hizi zote ni vitu za dunia na zinaisha. Na hata Job siku moja alisema, nilikuja vile nilivyo na hivyo ndivyo nitarudi. Sasa hivi lazima tutang'ang'ana na hii safari, maana sasa lazima tukuwe na hii na hii na hii ndio tuweze kuhubiri Injili, tuweze kuishi, tuweze kukanisha na wale wengine. Lakini ndani yetu tunafaa tujue tuko na Mungu mkubwa, na lazima tumjue zaidi na tuzame kwake zaidi. Tusikubali kunyamazishwa asubuhi ya leo. Na kama ulikuwa umenyamazishwa, wake up. Bwana asifiwe. Okay? Angĩkorwo nĩ wohetwo, angĩkorwo wahemũkirie, fanya kama Bartimayo, anĩrĩra na Ngai nĩareka atĩa? Ngai nĩaraigua. Nikiangalia kanisa mzima venye tuko, Mungu anatupenda sana, na ndani yetu tuko na vipawa za Mungu. Bwana asifiwe. Kila mtu amezaliwa akiwa na zake na lazima zifanye kazi. Kenye iko ndani yetu ni kuogopa. Ukiogopa mwanadamu hauwezi, hautoboi na hauendelei. Bwana asifiwe. Ukiogopa ati watu watasema aje, nitahubiri aje, ati nitasifu aje, nikisimama pale wewe wataniambia aje, surely wewe ndio utaishi na shida, wewe ndio utaishi na shida. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninakuombea, tukiendelea kuomba, tukiingia mwezi wenye tunaingia wa Julai, kabla sasa Juni iishe, ukuwe umejua wewe ni nani, ukuwe na ile boldness. Joshua 1:6, Mungu akupee nguvu na akuongoze katika mienendo yote na katika safari yote. Simama na miguu yako tuombe. Nataka tujipeleke mbele za Mungu. Tuambie Mungu, tunajua leo tulikuwa tumenyamazishwa na hatukuwa tunajua vile tunaweza fanya, lakini asubuhi ya leo tumejua ya kwamba tumeanza kurudi upya na hatutakubali kunyamazishwa tena. Bwana asifiwe. Nataka hivyo tu unaongea, anza kujiombea, ambia Mungu, nirudishe upya, Baba nizae upya, Baba naomba kuanzia saa hii, kama mimi ni mwimbaji nirudie uimbaji,